Taarifa kuelekea dirisha kubwa la usajili kufika tamati ama kufikia mwisho, nafikiri siku moja kama sio masaa, siku moja.
Yeah, sahihi.
Sasa zimekuwepo taarifa mbalimbali wakiwa wanakimbizana kuhusiana na siku hiyo pamoja na hayo masaa yaliyosalia. Tuhamie pale kwa wananchi Yanga, wanasema mambo yao bado hayajakamilika na wanaendelea kusajili huku wakiendelea pia kupata ofa. Bwana Allan Okello alitajwa kupata ofa kutoka kwenye klabu ya Wydad Athletic kwa maana ya Wydad Casablanca ya Morocco, lakini baadaye ikatuma ofa ya AS FAR Rabat kutoka Morocco pale pale. Yanga wakawa wanazitazama kipi ambacho kinaendelea. Nakumbuka hata Ally Kamwe aliulizwa swali hilo baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii, akasema ofa tayari tumezipata, kwa hiyo kinachofuata viongozi wanaendelea kukaa na kujadili ofa zinatosha, tumruhusu Allan Okello aondoke au tusikilizie ofa ambayo inatajwa kutolewa na AS FAR Rabat ni shilingi za Kitanzania bilioni 2.6 ambayo inatajwa kuwekwa mezani na klabu ya AS FAR Rabat, lakini Yanga wamewaambia kwamba sisi tunahitaji kitita cha shilingi bilioni 3.9. Kama mnamhitaji kumng'oa, tunahitaji bilioni 3.9 Allan Okello tumruhusu aondoke, kutoka 2.6 mpaka 3.9.
Mpaka 9.
Kwa sababu pia niliona FAR Rabat kiasi walichoanza nacho ni tofauti, walikuja wakaongezea baadaye, walianza kwenye moja na point, wakaja mbili na point, lakini Yanga wanahitaji 3.9.
Manake bilioni 4 hapo. Wakaongezea zikafika hizo mbili. Akasema 3 na pointi 9.
Maana yake hawana haja ya kuuza, ila ukifikia hicho kiasi hatuna budi kumwachia.
Basi hawana budi
Hii ndio tafsiri halisi ya biashara ya kimpira, kwa sababu ukibaki naye una faida, ukimwachia unapata faida, kwa sababu hawakuwa na mpango wa kuachana naye.
Yeah, sahihi. Na faida. Yeah, sahihi. Na kuachana naye.
Yeah.
Yeah, obviously kwa sababu thamani ya Allan Okello inaendana na kile ambacho anakifanya uwanjani.
Yeah.
Ujue ni nyota ambaye hana mambo mengi. Hata alipotoka huko Uganda, vilabu ambavyo amechezea Vipers ambao walikuwa mabingwa msimu uliopita, timu ya taifa ya Uganda, bado ni bwana mdogo, lakini anapewa kitambaa cha unahodha, heshima kubwa ambayo yupo nayo. Yaani yeye anachokifanya uwanjani ni kile ambacho mwalimu amemwagiza nenda ukafanye. Kwa hiyo ndo maana hizo ofa kutoka Morocco, taifa ambalo limeendelea kisoka zaidi hapa Afrika, lipo nafasi ya pili nafikiri kwenye mkwanja wa wazi.
Kwenye mkwanja wa wazi.
Ukiwataja Wydad Casablanca, hao ni magwiji pale Morocco. Ukiwataja FAR Rabat, nao pia ni magwiji kwenye soka la pale Morocco na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tayari wameshaona kwamba Allan Okello anawafaa. Anawafaa kivipi? Kwa sababu Wydad hawezi kuchukua mchezaji ambaye anajua hawezi kumlipa.
Yeah.
FAR Rabat hawezi kuchukua mchezaji ambaye anajua kwamba hawezi kumlipa. Kwa hiyo anajua kwamba nikienda kumtafuta mchezaji nimeshamwangalia nje ya uwanja anafanya nini, ndani ya uwanja ya kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo Yanga wana kila sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu kiasi ambacho Yanga walikitumia kumleta Starboy Allan Okello kumtoa Uganda. Kumbuka kulikuwa na vuta ni kuvute. Simba pia alikuwa anataja kutaka huduma yake, lakini mpaka engineer anapanda ndege anaenda Uganda kuzungumza pia na wamiliki wa Allan Okello kipindi hicho, pamoja na timu ambayo alikuwa anaichezea Vipers, mpaka kuona dili linakamilika.
First yeah.
Wengi hawakutegemea kama Okello angeweza kucheza ligi ya Tanzania, lakini ushawishi wa Engineer Hersi ukamleta Allan Okello Starboy, akumwangusha ama kuwaangusha Waganda ama wa Tanzania na wananchi Young Africans. Alikuja kwenye dirisha dogo, lakini tunazungumza ndo alikuwa mfungaji bora msimu uliopita wa Young Africans ambaye aliingia kwenye dirisha dogo.
Yeah.
Alikuwa na assist nyingi kuliko hata viungo wengi ambao walianza kwenye ligi ya Tanzania, walianza msimu kwenye ligi ya Tanzania msimu uliopita, hata magoli.
Hata magoli pia.
Kwa hiyo
By the way, ukiangalia labda ile orodha ya waliokuwa na magoli mengi, walio wengi walikuja dirisha dogo, kwa sababu hata yule aliyechukua ufungaji bora wa Singida yule Mosi Nduumwe Alisajiliwa dirisha dogo pia.
dirisha dogo sahihi. Yeah, Moss. Ya, ni sahihi. Kwa hiyo dirisha dogo alikuwa na magoli mengi sana.
Chama dirisha dogo, hao wote walikuwa na magoli mengi sana. Ukiachana na Faisal ukamweka pembeni ambaye alianza na msimu
Alianza na msimu. Ya, sahihi. Kwa hiyo Yanga wana kila sababu, kwa sababu Yanga kwa nini wanaweka mzigo mrefu sana? Kwanza ni kufidia pengine hawana pressure.
na hawana pressure pia,
Ukiona Yanga wanasema zifike 3.9 tayari wanajua wana faida. Yaani kile kiasi ambacho alikitumia kumsajili Okello, wanajua tukimuuza hapo tunakipata, alafu tunapata na faida.
wanakipata hapo hapo na wanabaki na faida, na ameisha walipa tena
Kwa ndio maana na ameshawalipa tena. Anajiunga na Yanga msimu uliopita, Yanga walibeba mataji, nafikiri taji la ligi kuu, ngao ya jamii.
wa ligi kuu, sasa wamechukua ngao ya jamii. Kwa hiyo mpaka hapo
Yes, ngao ya jamii. Kawalipa kwa kiasi fulani. Alicheza ligi ya mabingwa, Yanga walimaliza nafasi ya tatu, lakini mchango wake ulionekana kwa udogo wake kutokana na muda ambao alicheza Yanga. Kwa hiyo kwenye level ya biashara Yanga wako sahihi. Hamna mtu ambaye anataka afanye kitu kwa ajili ya kuingiza, ya kupata hasara. Yaani anataka mtu akifanya kitu ajue anapata faida.
aingize apate faida.
Lakini kwa wakati huo huo inawezekana Yanga kaongeza thamani ya Allan Okello, aidha bado anatamani kuwa naye, na kama anatamani kuwa naye ndio maana kaongeza thamani, ili hata ukiiongeza, hata wakimwachia, walau kuna mzigo utaingia kwenye upande wa kibiashara. Ila kiuchezaji Allan Okello Yanga ni kama wanamhitaji, kwa sababu amekuja dirisha dogo, kila alichokiachieve ni kitu kikubwa sana.
Yaani hapo lazima wamuhitaji kwa sababu wamemsajili ndani ya muda mfupi na walimsajili wakiwa wanamuhitaji.
Muda mfupi na akafanya mabalaa wanachokihitaji.
Bahati nzuri alifanya kile wanachokihitaji na bado wanataka waanze naye msimu waone itakuwaje, kwa sababu watu walikuwa wanauliza kama kafunga haya amekuja dirisha dogo, kama akianza msimu atafunga mangapi?
Wanataka waanze naye msimu, itakuwaje? Itakuwaje? Ya, sahi, sahi.
Kwa hiyo kipi bora kwa Yanga kwa kile unachokiona wewe, kupokea hicho kitita kama watakubali kukitoa FAR Rabat au kuendelea kubaki na mchezaji, kwa sababu wao wameshaweka hadharani kwamba kama mkifikisha hicho saa ni the same na Chelsea walivyowafanyia Manchester City.
Manchester City.
Kama mnafikisha kiasi fulani, nyie njoo mchukue, njoo tusaini, lakini kama hamfikishi, hatutaki kusikia taarifa yenu yoyote.
Sitaki kusikia taarifa yenu. Yanga, kitu ambacho nakiona Yanga na Okello ama Okello na Yanga, kwangu mimi nimeshuhudia kwa erevo yangu ya kawaida wachezaji ambao wametoka Tanzania kwenda kwenye vilabu vya kaskazini huko mwa Afrika, hususan Morocco ama Misri, wamekuwa wakipitia changamoto kubwa sana. Yaani wakienda hawawiki kama wanavyokuwa ama hawawiki kama walivyokuwa na wanawika kwenye ligi yetu ya Tanzania. Mfano mzuri unamkumbuka vyema sana Chama kabla ya Chama yule wa Simba 2010 na ngapi alikuwa moto alivyoenda RS Berkane mambo yalikuwa magumu.
Yeah. Berkane,
Tuisila Kisinda alivyoenda Berkane mambo hayakuwa mazuri sana. Zungumza pia kwa Luis Nixon alivyoenda Al Ahly mambo yakuwa mazuri sana.
Luis Miquissone.
Stephane Aziz Ki alivyoenda Wydad mambo yakuwa mazuri sana. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa Yanga wanapaswa pia waangalie hilo. Waliofanikiwa ni sio kwamba hawapo ambao wamefanikiwa, wapo akina Fiston Mayele na wengine, lakini kwa asilimia kubwa huwa wanapitia wakati mgumu. Sasa mimi ninachokiona Okello kwa sasa, mtu ambaye anafuatilia mpira anamjua Allan Okello. Sasa unapomuuza kwenye ligi ambayo ina pressure na ligi ambayo ina nyota wengi wazuri, kuna namna kama unampoteza hivi. Mfano kama Okello akienda Wydad asipofanya vizuri hatoimbwa kama Okello ambaye anaimbwa kwa sasa akiwa na Yanga ama alivyokuwa anaimbwa akiwa na Vipers. Kwa maana akienda huku akianza kupigwa bench apate nafasi ya kucheza, ndio hivyo anaanza kupoteza jina sasa, anaanza kupoteza jina.
Lakini thamani inakuwa imepanda kwa sababu akienda miongoni mwa ligi bora imetokea Tanzania, maana yake Jina lake limetambulika.
Yaani sahihi. Sahihi.
Nafikiri tageti yako ni kwenye ishu ya career yake, kama akienda labda mambo yakawa tofauti, kwa sababu aliwahi pia kujaribu kwenda Algeria, lakini mambo hayakuwa mazuri, akarejea tena Uganda, japo walikuwa wamemtoa kwa mkopo.
Kwenye career yake sahihi. Asipofanya vizuri hayakuwa mazuri sana, akarudi tena Uganda ya. Kwa hilo na litazama kwa tafsiri hiyo, lakini kama ni engo ya biashara, Yanga hawana budi kumwachia kwa sababu hata Mayele walimwachia wakati bado wanamhitaji, Aziz Ki walimwachia wakati bado wanamhitaji na baadhi ya nyota wengine.
Yeah, bado wanamhitaji. Ndicho ambacho kinaendelea kwa Allan Okello. Kama AS FAR Rabat watakubali kutoa kitita cha shilingi bilioni 3.9, basi Yanga watamruhusu Allan Okello kujiunga na kikosi hicho, lakini kama wakiwa chini ya hapo, kwa mujibu wa taarifa zilizopo, basi Allan Okello ataendelea kusalia Young Africans, japo kwa sasa yupo Ruangwa na anaendelea kujiandaa na mchezo dhidi ya Namungo. Lakini zikiwa zinaendelea hizo za kumwachia Allan Okello, kuna taarifa pia ya